Yes, kama tunavyokumbuka ndani ya siku kadhaa zilizopita kulikuwa na mchezo uliofanyika baada ya mchezo wa Tabora United pamoja na Simba kule Tabora ambao Simba iliibuka kwa ushindi wa bao 3-0, lakini huo mchezo Simba walishinda wakiwa ugenini. Baada ya hapo Simba ikashuka Dodoma na kuhudhuria bungeni pamoja na mikutano kadhaa na mkutano wa Chama cha Mapinduzi, kisha wakafunga safari kuelekea kule Manyara Babati, ambapo kuna mchezo ambao kunakutanisha timu ya Simba pamoja na timu ya Fountain Gate. Timu ya Simba ilifanikiwa kupata bao la kwanza ambalo lilifungwa na mchezaji Christian Leonel Ateba bao la kwanza. Kisha baada ya kufunga bao la kwanza mchezaji Ladack Chasambi wa Simba wakati ameupokea mpira aliurudisha kwa goalkeeper mpira ambao ulikuwa ni mkubwa na ulimshinda goalkeeper mpaka ukaingia wavuni, kitendo ambacho kilisababisha timu ya Simba iweze kutoka kwa bao suluhu ya bao 1-1, yani Simba 1 Fountain Gate 1. Kwa hiyo walisuluhu kwenye mechi hiyo. Simba wakawa wamedondosha pointi 2 ambapo kabla hawajacheza pamoja na Yanga kwa kulingana michezo, Simba walizidi pointi 1, waliwazidi Yanga, lakini baada ya kupoteza pointi 2 manake Yanga walimzidi Simba kwa pointi 1 vile vile. Kwa hiyo mechi zote ni idadi sawa, lakini Yanga wamewazidi Simba pointi 1, hali iliyopelekea Simba kushuka pale kileleni ambapo ilikuwa na kuiruhusu Yanga iweze kupanda kileleni, maana yake iweze kuwa namba moja kwenye msimamo wa ligi. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya mashabiki wa timu ya Simba ambao wengine wameinuka na kumtusi, kumshambulia sana Ladack Chasambi baada ya kujifunga. Lakini hilo la kwanza. La pili ni ile kitendo cha kumruhusu mpinzani wa Simba aweze kuchukua namba 1, ndio kitu kingine ambacho kilikuwa kina watesa mashabiki wa Simba na hali iliyopelekea kusimama hadharani na kuzungumza maneno ambayo hayastahili na hayapo kwenye hali ya mpira. Watu wanaojua mpira wanajua mpira ni mchezo wa makosa ambapo mtu anaweza akakosea na kisha kosea basi ndio kosa linakuwa limetokea. Lakini kwa Chasambi haikuwa hivyo. Watu wamechukulia kwamba uzito wa kupoteza nafasi ya kwanza umesababishwa na Ladack Chasambi kufanya kwa makusudi. Hiyo moja. Mbili, wengi wanasema Chasambi ameuza mechi, aliuza mechi, amechukua fedha kutoka kwa wapinzani wa Simba Yanga, alafu akauza mechi. Sasa leo Jumapili tarehe 9 ya mwezi wa pili mashabiki wa Simba walikuwa wameandaa tukio ambalo limekutanisha waandishi wa habari pamoja na mashabiki ambalo ni la kula keki ambayo lengo lake ni kumwombea msamaha mchezaji huyo Ladack Chasambi. Kwa hiyo wakati wanaendelea na hilo zoezi, Aliyekuwa anaongoza zoezi hilo ni mchezaji wa zamani pamoja na mchezaji wa Taifa Stars wa Simba na Taifa Stars na nyadhifa mbalimbali kwenye mpira akiwa amezishika. King Kibadeni alikuwa amesimamia hii program ya mashabiki kumwombea radhi Chasambi kwa tukio la kukata keki. Kama unavyoona hapo kwenye picha ni kwamba wamekata keki, wanakwenda kukata keki ambayo lengo lake ni kumwombea huyu kijana msamaha. Ladack Chasambi ni kijana mdogo ambaye anachipukia kwenye mpira na umri wake ni miaka 21. Maanake ni mtu ambaye bado ana muda mwingi wa kujifunza na kucheza. Sasa kwa kosa hilo moja, wengi wametafsiri kwamba hapa duniani kwenye mpira kuna makosa mengi, lakini hilo pia sio la kwanza kwa Chasambi. Tofauti ni nguvu ya utani wa jadi ambao upo baina ya Simba na Yanga ndio unaosababisha kuonekane kuna utofauti, lakini Ladack Chasambi amefanya kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye mpira, kimekuwa kikifanyika kwenye mpira. Mashabiki wanaojua mpira ndio maana wameona umuhimu wa kusimama hadharani na kumwombea msamaha. Wameomba kibali makao makuu ya Simba na wakapata kibali cha kuweka press, waandishi wa habari wapo na nadhani mashabiki wa Simba kwa hekima za wazee hawa basi wanakwenda kumsamehe, maana mitandaoni na maeneo mengine mengi kulikuwa kumewaka moto. Hivyo basi tunaamini mashabiki wa Simba wanakwenda kumsamehe. Sasa huyo kama mnavyomwona hapo ni kiongozi ambaye alikuwa anakutanisha, anawatambulisha viongozi wa Simba kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maeneo mbalimbali. Sasa Chasambi mwenyewe akiona hili tukio basi atafarijika kwamba kumbe mashabiki wa Simba wanampenda, na zimekuwa zikitembea nyaraka mbalimbali mtandaoni, ye mwenyewe akiomba msamaha. Kwa hiyo kama una jambo ambalo unaweza ukaliandika hapo, basi tunaomba andika, alafu tutumie ujumbe. Tutamfanya awe kimichezo zaidi na kurudisha akili yake na saikolojia yake kwenye mpira na kufokasi kwenye michezo iliyobaki. We kama mtazamaji wa channel hii unasemaje? Basi karibu kwa comment, like, share, lakini pamoja na kusubscribe.